Ah, jirani
Mm.
kwema?
Ah, sasa hivi yani mpaka tuje tuwagongee ndo mtujulie hali zetu, si ndio?
Ah, mna jirani, unajua kila mtu ana mambo yake, kuanza tena kugonga kila nyumba tukionana tunasalimiana.
Eh.
Kwa mimi nione nakuja kila siku nakusalimia.
Hapa bwana sio kwema, sio kwema kabisa. Yaani mi nimepiga windo akili yangu, nimegundua kwenye haya maisha tunaishi watu kwa sijui nisemaje, kwa matabaka, umeelewa? Yaani tunaishi kabisa kwa matabaka, kitu ambacho hakitakiwi. Sisi ni majirani, sisi inabidi hapa tuishi kwa kushirikiana. Yaani kila jambo inabidi tufanyaje?
Ni kweli.
Tushirikiane. Haiwezekani eti mtu unakuwa wewe, yani unafanya kitu afu unavyokifanya kitu unakifanya kwa wewe peke yako, yaani kitu kinakuwa cha wewe peke yako. Kuna maana gani sasa hapo ya kufanya kitu eh? Fanya kitu, shirikisha na watu. Ndio maana watu wakawa hapa wakawa hapa wakawa hapa, namaanisha tupo wengi kwenye huu mtaa. Basi kama tupo wengi kwenye huu mtaa, watu ambao wapo karibu hivi washirikiane.
Mm,
Sasa kwa nini tunakuwa tushirikiane? Ah, wewe hujui kama hapo hapo nyuma kuna nyumba ya mtu? Si unajua?
najua, najua.
Unajua kabisa. Sasa inakuwaje? Ujue hii jambo limeanza tangu juzi. Umeona? Tangu juzi, maana nasikia harufu ya pilau unapika, sijui mnapika humu ndani, sijui na nini. Nasikia harufu ya pilau, nimekuja nimesikia mambo ya biriani, nimekuja nimesikia manyama nyama na kango nini, yaani vitu kibao. Sasa kwa nini tunakuwa tunafanyia mambo kama haya eh? Kama unajua kabisa uwezi ukachota kitu kidogo cha kumpelekea jirani yako, basi hiyo harufu kwa nini unamfikishia mtu?
Ah,
Kwa nini unamfikishia mtu?
ah, ah.
Kama mnakuwa na sherehe zenu, kwa nini sasa useme hata jirani, sogea hapa, chukua hiki eh? Yaani kitu cha kumwalika tu mtu, tunakaa tunasikia harufu tu, nasikia harufu, afu tukitoka hivi tunasalimiana, maana yake ndo nini? Ah.
Kwanza jirani, kwanza utusamee sana.
Asubuhi nimesikia mayai, ndo maana mi nimekuja hapa.
Ah, ah, hmm. Sisi tunajua jirani yako ndo mtu wa kwanza kukufuata unapopata na matatizo, ndo ndugu zako wanakuja.
Mm.
Sasa jirani, sisi hatujui kama tunakosea au hatujui kama tunakukwaza, lakini hata hivyo ndio maana sisi tukazungusha ukuta kwa kuepusha vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Mm. Mm. Umeona uchoyo huo, uchoyo. Ah, kwa nini mzungushe ukuta eh? Alafu mmezungusha ukuta, jiko mmeliweka upande ule kule eh? Na kidirisha chenu, kwa hiyo inamaanisha manukato yote yaje upande ule kule, na mmeweka ukuta kwamba si tusiwaombe, si ndio mlichomaanisha? Yaani tuje huku tuwe tunapita pita tu, wenyewe mmefunga geti lenu, mnapika vitu vizuri, si tusiwaombe.
Sasa sisi hatuwezi kujua kama mnahitaji. Sasa utakuwa kila unachopika unapeleka huko nyuma, kila unachopika unapeleka huko nyuma. Sisi sasa inakuwa ngumu muda mwingine. Je, kama haupo au kama tayari ushakula?
Ah. Sawa, hata kama nimekula, wewe unajua mi nimekula nini? Unajua mi nimekula nini? Wakati nasikia kabisa harufu ya nyama, nasikia harufu ya pilau, nasikia harufu kibao za maana. Sasa kama mnakuwa mna sherehe zenu, basi waalikeni watu. Nyie kila siku mnafanya pati humu ndani au inakuwa nini hiyo?
Ah, ah.
Mnapika hivyo
Hamna hata sherehe, hamna hata pati.
nini?
Tunapika tu chakula tunakula
Yaani chakula cha kila siku cha kawaida.
cha kawaida cha nyumbani, sio cha sherehe wala sio cha kitu chochote. Sasa sisi tufanye jambo huko nyuma, tusiwalike nyinyi majirani zetu jamani, kweli msitufanyie hivyo, msitulaumu kiasi kwamba yani kama tumewanyima kitu.
Ah. Yaani mapishi hayo ndio ya kila siku kawaida.
Kila siku kawaida ya kula nyumbani, hakuna sherehe, hakuna tafrija yoyote.
Ah.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya kwanza sherehe bila kuambia nyinyi. Nyinyi si ndio majirani zetu, na nyinyi si ndio mlitupokea hapa.
Ndio. Yeah.
Hatuwezi kufanya hivyo. Hicho ni chakula tu cha nyumbani. Sasa chakula cha kawaida cha nyumbani kila siku upeleke kwa jirani, sasa utaonekanaje? Sasa kama mimi nitaonekanaje na mimi na mume wangu humo ndani kila siku kipoti kipite kije huko nyuma, kije kipite, nitaonekanaje sasa jirani yangu?
Ah. Ah, basi mwe mnapunguza vitu kama hivyo, sababu haiwezekani bwana. Sisi si wengine kama unavyotuona tupo tu, yaani sio kama tunaishi na mwanamke na mi nipo tu. Kwa kuna muda mimi vyakula navyokula navijua mwenyewe, umeona. Sasa kila siku mtu unavyokuwa unasikia manukato tu, manukato yananukia eh, kwa namna moja au nyingine unamkwaza mtu eh?
Sasa tatizo hata sisi wenyewe Vile ambavyo tumekuta hili jiko limekaa kule uani.
Ah.
Tulichokifanya sisi kuongezea tu ukuta na kufanya marekebisho madogo. Kwa sasa sisi hatuna jinsi, hiyo ndio sehemu yetu ya kupikia.
Na vile vile anakuwa anapika, unakuwa unapika wewe.
Napika mwenyewe.
Ah. Sasa sikiliza bwana. Ili hapa tusiendelee kuonana wabaya, inabidi ipatikane solution. Sawa? Wewe ukiwa unapika especially vitu vizuri vizuri kama hivyo, siku moja moja unaleta huku jirani, sijui umenielewa? Unachukua sahani moja unaileta huku, angalau mtu anapata kuonja onja kuliko kukaa nasikia tu, kukaa nasikia tu. Maana hivyo vyakula vingine mpaka sikukuu watu tumezoea. Nyie mnapika kila siku, maana yake nini? Ndio itafika stage watu mnalogwa, mnakuwa mnatuona sisi watu wabaya. Kumbe kwa sababu ya mambo yenu ya kujivunia vunia, mambo ya kujivunia. Wewe unajivunia kwamba unataka utuonyeshe kwamba nyie mnacho, si hatuna, si ndio?
Ah, hatuna maana hiyo.
Sasa mbona mnakula pilau kila siku bwana, mnakula vitu vizuri kila siku nyie tu. Alafu mnakula kwa sauti kubwa. Yaani sauti kubwa. Sijui umenielewa, pua inaumia, masikio yanaumia, kila kitu kinaumia. Maana yake nini bwana? Mimi tena hapa nimekuja kuongea kwa niaba ya majirani wengine. Sijui umenielewa?
Kwani watu wote wanalalamika eh?
Watu wote wanalalamika, kwani watu wasilalamike bwana? Watu wote wanalalamikia nyie. Yaani nyie mnakaa huko mkianza kupika huko mnapika, yani mnapika vitu vizuri tu, mnapika nyie tu.
Basi tutakuwa tunaleta jirani, tutakuwa tunaleta hiyo.
Kwamba nyie shida hamna. We zunguka huku njoo na sahani moja, unaniona mimi, unanipa.
Sasa nikija na hiyo moja na wengine nitafanya nini?
Mimi nitajua jinsi ya kuwadhibiti, huwezi ukagaa chakula chote bwana. Si umesema sio sherehe? Mnajipikia tu nyie wenyewe. Yaani hata ukiniona mimi, ili mradi upate swawabu wenyewe wanaita.
Sawa. Hamna shida. Basi asante, tusamehe sana jirani.
Sawa.
Haya.